Goli hapa George Mpole. George Mpole. George, habari za asubuhi ndugu yangu.
Poa vipi?
Mapema sana mmetua hapa nyumbani Tanzania.
Ndio.
Mapema pia ulifunga goli. Niambie ilikuwaje?
Tulipambana ndo kama hivyo, tulipata nafasi tukafunga.
Unajisikiaje George unavyowakilisha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania lakini unafanya vizuri kama hivi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nawakilisha vizuri na nazidi kupambana, kila nitakapopata nafasi naweza kufanya vizuri.
Watanzania sasa hivi wanakuchukulia George Mpole kama shujaa wa kwao. Unadhani una deni kwao?
Mimi nadhani bado na nafasi ya kuendelea kupambana zaidi. Siwezi kusema kwamba nimemaliza, ila na nafasi ya kuendelea kupambana tena zaidi na zaidi.
Niambie, tulizungumzia tu lile goli kisha nikuache uende. Ilikuwaje? Akilini mwako ulikuwa ukiwaza nini mpaka unafunga goli la mapema vile, lakini baada ya kufunga goli la mapema uliwaambia nini wachezaji wenzio?
Mimi nadhani kikubwa, mimi kama mshambuliaji kila siku natamani kufunga. Kila ninapopata nafasi lazima niitumie nifunge. Ndio hivyo nilipopata nafasi nikaona lazima nifanye vizuri ili niweze kuisaidia timu yangu iweze kupata uongozi wa mechi.
Unawaambia nini Watanzania ambao wanatarajia mengi kutoka kwenu katika michezo ijayo na kufuzu michuano ya AFCON?
Mimi nawaambia Watanzania waendelee kutusapoti, waendelee kuja uwanjani kuipa support timu yao ya taifa. Tuna mechi tarehe 8, kwa waje kwa wingi waishangilie timu yao.
Nikutakia kila la heri.
Asante.
Sasa tumalize kazi ndugu yangu. Tumalize kazi dakika moja.
Dakika moja.
Simon Msuva, kwema?
Kwema kabisa.
Asubuhi sana mnatua nyumbani Tanzania mkiwa na alama moja ya ugenini. Hii ina tafsiri faraja ipo mbeleni ama?
Ya, faraja ipo. Sisi tulichokuwa nakitaka tushinde, lakini Mungu ametupangia tuweze kupata draw. Tumepata draw na tunashukuru kwa hiyo draw, lakini pia tunajipanga kwa mchezo ambao uko mbele yetu. Ni mchezo mgumu, sio mwepesi kama watu wanavyofikiria, lakini sisi kama sisi tuko nyumbani, naamini tuna uwezo wa kushinda huo mchezo. Mchezo huu ambao tumecheza jana umeshapita. Umeshapita.
Simon, ulikuwa na mawazo ya aina gani? Dakika za kwanza kabisa mnakwenda kwenye lango la mpinzani na mnasababisha magoli na mnasababisha mashambulizi makubwa mpaka mnapata goli. Kipi hasa uliingia nacho uwanjani?
Mimi ndo falsafa yangu. Mimi ninapokuwa nikishaingia, nikishakanyaga tu uwanja, falsafa yangu ni kumshambulia mpinzani kabla hajastuka, ndo niko hivi. Kwa hiyo hata wachezaji wenzangu wananifahamu, wanafahamu type yangu na wanafahamu jinsi Simon anavyocheza. Kwa hiyo mimi naamini kila anapoingia uwanjani ni kumfanya mpinzani hajue kwamba kuna mchezaji ni mchezaji hatari au kuna wachezaji hatari pale mbele. Kwa hiyo ushirikiano wa wachezaji wenzangu ndio unanifanya niwe hivi.
Simon, nitumalizie hapa. Tushare experience hapa. Wewe ni mchezaji ambao una spidi sana uwanjani, una mbio sana. Na ukikutana na wachezaji ambao wana spidi kama wewe ama kuliko wewe, kama hawa kina Victoria na Adebayo, huwa unazingatia nini kuhakikisha unatofautiana nao na unakuwa bora kuliko wao?
Wachezaji unajua tunakuwa hatuna tofauti sana, ni vitu vidogo vidogo tu tunakuwa tuna tofauti. Inaweza yeye akanatumia mguu wa kushoto, mimi mguu wa kulia. Spidi ikawa ile ile, lakini kikubwa tu ni ile, yani niseme ule ubora wako uliokuwa nao lazima uoneshe na watu wauone. Mimi ubora wangu kweli spidi, lakini pia na uwezo kutoa pasi ya goli na na uwezo pia wa kufunga. Kwa chochote uwanjani kinaweza kikatokea na wakati wowote. Kwa hiyo mimi nazingatia kile kitu ambacho ninacho, kwamba nikikosa kufunga basi ni assist ili niweze kusaidia timu, ama basi niweze kuwasumbua ya ma defense zao ili niweze kuigawanisha, kwa sababu hiyo ndio historia yangu na napenda kuwa hivyo.
Niibie siri, unaposhika mpira unamuona Samatta yule na George Mpole yule, kipi kinakujaga kichwani?
Ni watu ambao kwanza ni wachezaji wazuri. Samatta ni mchezaji experience, anajulikana na ni captain, anatuhimiza vitu vingi sana tunapokuwa uwanjani, hata tunapokuwa nje ya uwanja. George naye anafanya vizuri so far kwenye klabu yake na tunaona kwa unakuwa napata combination nzuri, na sio wao tu, hata wachezaji wengine ambao wana nafasi ya kucheza pale mbele. Naamini mwalimu alivyotutengeneza tuna uwezo wa kufanya kitu, ile impact yetu inaonekana kabisa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Shukrani.
Sekunde 30 kuelekea mechi ijayo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.